Okay, tumerudi tena. Kipindi hewani ni E-News kubwa kuliko is the segment right now. Big and heavy blunt shout out kwa Kwembo, naendelea kutake time yako kusema okay, leo na stick around na Medusa mwanzo mpaka mwisho kwa sababu umetisha kinoma noma. Mimi ni nani bila nyinyi guys, you know? Yes, you're everything to me. You're my queen. I never ever ever, ever let you go. Go, go, yeah. Okay, so tuko na Director Majag. Director Majag bwana, ni ndugu kabisa. Nini yeye na Forex ni mtu, ni mkaka mkubwa ni yeye, alafu mdogo ni Forex. Yani toka ntoke, you know? But Forex ameonekana kwenda sana mjini kuliko Majag. You know? La Majag amefunguka kupitia hiyo pia, kwa nini mdogo wake anaenda sana mjini kuliko yeye. It's not that offensive though, you know? Yes, lakini pia amefungua kuhusiana na hii issue ambayo imetrend sana sasa hivi. Forex alijipakulia minyama kuhusiana na ile video ya Komasava, kusema kwamba yeye ndo alikuwa ni everything everything, yeye ni hivyo. Lakini mkubwa Sallam SK alikuja kusema kwamba kuna madirekta wengi ambao wamehusika, sio yeye peke yake. So Majag anarefusha maelezo kuhusiana na hii kitu, you know? Yeah, actually it's not a bad thing.
Ukimzungumzia director Forex pamoja na Majagi hao wametokea familia moja, is it true?
Yeah, ni kweli.
Niambie kwenye hiki ambacho sasa hivi Forex kinampeleka zaidi, yani ana penetrate zaidi kupitia Komasava. Amepata nafasi ya kushiriki ndani mule kwenye ile video. Nipe maono yako, mtazamo wako kwa picha yako, jinsi ukiona kitu ambacho amekifanya mdogo wako.
Okay, kwa kumzungumzia Forex na kazi aliyoifanya ina deserve kwa sababu Forex amepata nafasi ya kufanya kazi na msanii mkubwa, mwenye platform kubwa, mwenye jina kubwa, na yule msanii tayari yuko international, na yeye kama director ameweza kuwasilisha mawazo ya msanii kuwa international na idea yake kuwa ya ki-international. Kwa hiyo kwa upande wangu amenifurahisha zaidi na nimekuwa wow. Sio kwamba ni kazi ya kwanza hii Komasava, na amefanya kazi nyingi international hapo nyuma, lakini ameendelea kustahimili ule ukimataifa kulingana na aina ya watu ambao anafanya nao kazi. Kwa hiyo kwa upande wangu ni director ambaye amekuja vizuri na amechipukia vizuri, lakini hajatuangusha sisi ambao tumemtangulia. Yeah.
Kuna stories zilikuwa zikipigwa pigwa hapa nyuma kwamba bwana Director Forex, nishawahi kusikia sehemu, kusoma sehemu kwamba Director Forex anajisifia sana kwamba amefanya video kwa kiasi kikubwa ya Komasava.
Okay. Mi nadhani kuna baadhi ya vitu ni wao kama management vinawahusu, lakini kuhusu director wa video ya Komasava ni Fole. Na kitu ambacho tunapaswa kuelewa na uelewa mdogo, unavyomuona director Majagi sio kwamba niko mwenyewe nyuma. Kuna muunganiko wa directors na timu kubwa ambayo iko nyuma. Lakini mtu ambaye anakuwa na falsafa na mtu ambaye mwenye ubunifu wake, mwenye sanaa yake ndo director. Kwa hiyo director ni mtu sasa, wewe una kampuni, umemtafuta mkurugenzi wa kampuni. Ingawa kuna wakurugenzi wa mawasiliano, wakurugenzi wa masoko, lakini yuko mkurugenzi mkuu. Kwa hiyo huyu mkurugenzi mkuu ndo mwenye mawazo, mwenye ubunifu, wale wengine wanamsupport yeye kutengeneza wazo lake kama director. Kwa hiyo ni kweli video ya Komasava imeshutiwa sehemu tofauti tofauti na kulikuwa na cameraman wengine tofauti, sio madirector, ni cameramans wengine tofauti ambao wameshiriki kulingana na script ilivyokuwa nataka. Lakini kwa director ni muongozaji ni Fole kwa sababu ndo alikuwa na mwenye wazo na kila kitu. Kwa hiyo nadhani kulikuwa na
Ile wazo zima la video, concept nzima ile video.
nia kwake, na nadhani kulikuwa tu na utofauti kidogo wa uelewa, na tunaheshimu, na nadhani haya mambo yanavyokuwa, si kila mtu ataelewa zaidi protocol za kazi inakuwaje, lakini kwa ule uongozi au kwa meneja kwa nafasi yake alichokiongea kiko sawa, lakini mimi nimeongea professional wise kwamba director ni Fole, lakini wale wengine ni wako chini ya director ambaye mwenye wazo na ndo director mkuu. Yeah.
Turudi kwenu nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Kama sikosei utaniweka sawa, kama nitakuwa siko sahihi utaniweka sawa. Kati yako wewe na mdogo wako, mtu wa kwanza kuingia kwenye industry kwa wengi ufahamu wetu tunajua ni wewe.
Yeah, ni kweli.
Kuna watu wanaona kwamba mdogo wako sasa hivi mbona kama ana penetrate sana zaidi ya kaka mtu.
Okay, sawa, ni jambo zuri kwa sababu ni mimi nimeingia before yeye na nimesaidia yeye kuwepo hapo, na ni ndoto yangu kumuona yeye anakuwa kama mimi na zaidi. Kwa hiyo siamini kwamba amenipita, lakini naamini ile nafasi niliyokuwa natamani awepo anakaribia kuikaa.
Kwa hiyo ni furaha yangu. Sasa leo unamsikia Jay-Z, lakini wako akina Kendrick Lamar, wapo akina nani, lakini Jay-Z bado ana heshima yake. Kwa hiyo Forex ananifurahisha kwa sababu anakaa kwenye kiti chake. You understand? Lakini kila mtu ana nafasi yake. Mimi ninayo ya kwangu na yeye anayo ya kwake. Kwa hiyo I'm proud of him.